Watu tupata ajali sasa hivi watu tumeacha familia.
Aisee kondakta vipi aisee, ili gari aisee tumelipia nauli zetu. Tumefika katikati gari limezima aisee, turudishe nauli zetu aisee.
Jina la Yesu. Aisee, kuna nini aisee?
Mwenyewe nashangaa.
Tatizo ni nini?
Wewe dereva vipi baba? Utaua watu huku, kuna mama wajawazito huku, afu hapo nje umeandika ndoa luxury bus. Acha ujinga.
Mabuda, chuma shaleta nong'ono hapa babangu. Hivi bonga na raia hapo ni aje nini tusukume chuma ikae pembeni baba.
Jamani abiria, samahani jamani, gari letu limesumbua kidogo, kwa hiyo jamani tunaomba mshuke kidogo, tulisukume hata gari jamani, tuwe hata barabarani.
Yaani inazingua ili gari aisee. Nashuka. Aisee ila kondakta aisee.
Tunashuka, tunashuka.
Aisee. Ah, ila mimi nashuka.
Tunashuka, tunashuka bwana. Ah, rudisheni hela.
Gari gani?
Kama ni mbovu usingesema.
Msilete ugomvi jamani.
Jamani, kuna mtu yuko humo ndani hataki.
Nani tena?
Sikiliza bwana, nishasema contract zote ziko mezani. Kwa nini usifanye?
Wewe mama vipi, mbona wenzako wako chini kwa unasukuma gari unapanika na gari mama? Shuka mama, njoo tusaidiane na wenzako sukuma gari mama.
Wewe kijana, usinisumbue. Huu sio mzigo. Huu sio mzigo kabisa. Nina mzigo mkubwa moyoni kuliko huu.
Mama, nakuomba mama, angusha mzigo tusaidiane.
Jamani, ase mama mjamzito tafadhali jamani. Tunaomba mama mjamzito akae pembeni tafadhali jamani. Hebu watu wengine jamani, njooni tuongeze nguvu hapa. Mama mjamzito akae pembeni.
Sasa dereva ndio hapo tupeleke limeshawaka.
Tunachelewa, tunachelewa. Tunachelewa.
Haya
Ndo mambo
Yaani hapo bado.
Nini shida ilikuwa? Ilikuwa ina shida?
Subiri kidogo konda, mama anaenda taratibu taratibu jamani.
Yes, hello. Yeah, unaongea na Kendrick Mtwamali. No. Nimesema nakupa masaa 24. And I think you don't know me by the way. Inaonekana we ni mgeni mjini hapa. And why you live with your foreigners without asking how people live in the city? Sasa utajikuta unauza nyanya barabarani. Leave my luggage. Sirudi tena. Stupid. Mke wangu. Mke wangu. Wife. Naomba kinywaji. Na kwa nini mliwaacha wanachukua mzigo kizembezembe, wanakamata kizembezembe? Mlikuwa wapi? Eh? Mlikuwa wapi? Hebu nipatie simu.
Unasemaje?
Naomba kinywaji mke wangu.
Kinywaji eh?
Yes. Are you serious?
Yes.
Unanimwagiaje juisi na nimekuomba kwa upendo tu mke wangu? Kwa nini?
Ipo huna mikono wewe? Huna miguu usimame hapo. Hujui friji lilipo? Eh?
Sipaswi kukutuma. Nina mamlaka na nina sababu za kukutuma, wewe ni mke wangu. Kwa hiyo siku hizi najifanyia kila kitu mimi mwenyewe, si ndio?
So what?
Are you serious?
Leave me alone. Don't touch me.
Kwa nini? Mbona Yes, my daughter.
Njoo my baby. Wow.
Kama mkanda wangu. Mnanifuata nini? Mnaenda wapi? Mnaenda wapi?
Bosi.
Bosi nini?
Bosi, tunakuheshimu sana. Sisi tunakulinda wewe na mali zako.
Ungekuwa unaniheshimu ungeniacha mimi mke wangu ananisumbua.
Bosi, masuala ya ndoa yako hayatuhusu. Kama unavyojua, ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Msinifate.
Mwanangu, jengo kama hili ukilipata mwanangu, hata ndoa yako inakuwa fresh kabisa.
Limekaa mkao sana. Ukishapata jengo kama hili, maisha yanaenda ndugu yangu.
Uzuri kinyewe.
Yaani jengo limekaa mkao.
Maisha mazuri kweli kweli.
Mwanangu. Yaani wala hata mpenzi wako hata kuchiti mwanangu.
Yaani mke wako hawezi kusumbua kabisa. Jengo zuri na maisha mazuri kabisa, unakula bata.
Acha kabisa. Sasa mwanangu, tamwangalia shemeji yako mwanangu. Nataka niingie mjini nikapambane kidogo. Angalia familia yangu mwanangu.
Sasa basi hamna shida, mimi nakutakia mapambano mema.
Angalia shemeji. Haya poa.
Basi tuko pamoja ndugu yangu.
Very soon.
Yaani leo nimeenjoy, yaani sijui hata nikwambiaje. Hapa nilipo sitamani hata kumsikia huyo mwanaume. Sitamani hata kumuona, yaani natamani hata abaki tu huko huko, yaani asirudi.
Sasa mimi mwenyewe leo umenifurahisha kabisa. Yaani nimeenjoy leo. Sikujua kama ingekuwa hivi.
Hapana. Hapana kabisa. Huyu ni mke wangu.
Ndio, najua, omba msamaha.
Jamani, naombeni mnisamee nimeingia bila hodi.
Mzima wewe.
Mzima kabisa.
Lakini mke wangu unajua nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana mume wangu.
Nashukuru kwa kunipenda na kunipa nafasi moyoni mwako. Kwa jinsi ulivyo mzuri, yaani sitamani hata tuachane.
Kumbe mume wangu mimi mzuri.
Ni mzuri kweli mke wangu, umeumbika. Mungu kakujalia.
Asante mume wangu.
Ngoja hata tusikize redio kidogo.
Hakika wewe Bwana Mungu mpasua bahari, wewe ni Mungu ambaye miamba inatetemeka. Haleluya! Haleluya! Jina lako peke yako Bwana linaweza kuponya na kufufua wafu.
Hodi.
Mama, shikamoo.
Shikamoo ya nini? Shikamoo ya nini kwenye nyumba yangu bila kodi?
Mama, naomba tuvumilie tu.
Nahitaji kodi yangu, sihitaji habari ya kuvumilia. Kuvumilia nini? Ninachohitaji ni kodi. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu hayupo.
Hayupo eh? Kodi.
Shikamoo mama.
Kumbe upo ndani. Mke wako anasema haupo.
Mama, naomba tuvumilie mama yangu.
Niwavumilie nini? Natoke nje.
Mama sama, naomba tupe nafasi nyingine mamangu.
Naomba utoke nje. Ninachohitaji ni kodi yangu ya nyumba.
Naomba mamangu, naomba tupe nafasi nyingine jamani.
Nafasi ya nini? Nafasi nilishawapa. Nafasi nilishawapa.
Sasa mama, tutaenda wapi?
Miezi 6 si midogo.
Unatufukuza tutaenda wapi mamangu?
Mtajua pa kwenda. Toka. Kwendeni.
Jamani mama, tutaenda wapi?
Toka.
Tunaomba tupe nafasi nyingine mamangu.
Miezi 6 hamjalipa kodi. Mnategemea nini?
Tunaomba tupe nafasi nyingine mamangu.
Naona hamnifahamu.
Tunaomba tusikilize mama, tutakutafutia kodi yako.
Naomba muondoke. Endeleeni vitu vyenu.
Mama, yako tutakutafutia jamani mama, tunaomba tusamee.
Nendeni hapa.
Tunaomba tupe nafasi nyingine tena jamani.
Nendeni vitu vyenu. Ondokeni. Nilisema ondokeni. Ondokeni. Hamjui bei ya nyumba. Mnakaa kwenye nyumba miezi 6 bila kulipa kodi. Mnajua bei ya tofali. Mnakaa kwenye nyumba yangu mnanisumbua kila siku, mnanisumbua. Mapambio mchana kutwa. Kodi hamtoi. Ondokeni kabisa. Mimi sina huruma, huruma anayo Yesu. Nimewaondoa kwenye ile nyumba, sitaki tena wakaenda tafuta mpangaji mwingine.
Yes, safi.
Waondoke.
Vizuri.
Hawalipi maji, hawanunui.
Kodi hawalipi.
Umeme hawalipi, kodi hawalipi, waondoke.
Kila kitu hawatoi.
Waondoke kabisa, siwahitaji.
Safi, fukuza.
Waondoke.
Fukuza, hawana maana. Hawana maana kama ni nyumba yetu hapa.
Kabisa, waondoke.
Kwa mafukuza.
Nimewaambia waondoke kabisa.
Nisikilize mwanamke. Hivi ni mwanamke wa aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Nini tena mume wangu?
Hivi ina maana hukumbuki maisha sisi tulikotokea mpaka leo tumefika hapa? Hukumbuki? Hukumbuki chochote?
Mume wangu wakae bure.
Eh?
Wakae bure.
Unajua kama tumetoka kwenye mahangaiko. Leo unakuja kuwanyanyasa watu kisa pango.
Hapana, wakae bure, hapana, hapana, sijawanyanyasa, ni haki kabisa.
Kisa pango unanyanyasa watu, unafukuza watu na kuwazalisha kiasi hiki.
Hapana. Sijawanyanyasa. Lazima walipe kodi.
Nisikilize. Nisikilize.
Lazima walipe kodi.
Nisikilize mwanamke.
Na kusikiliza.
Nimekuchoka. Yaani nimekuchoka.
Umenichoka?
Umeona huu mlango uliotokea? Narudia tena. Umeuona huu mlango uliotokea?
Mume wangu nini? Mbona sikuelewi?
Usibishane na mimi. Usibishane na mimi.
Nini kimetokea?
Nitakupasua.
Au wewe ndio ulikuwa unawaambia wasilipe kodi?
Nakwambia nitakupasua. Au yaani nitakupasua.
Unasafiri?
Nisikilize. Yaani huu mlango uliotokea ndio na wewe utakaotokea. Haya.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Pita. Utaelewa tushika. Haya.
Mbona sielewi?
Huko huko beba. Unabishana mimi. Unabishana mimi.
Mume wangu nini kwani?
Nikupasue sio? Nikupasue.
Sikuelewi.
Nikupasue. Unielewi? Haya. Shika.
Kwani nini kimetokea mume wangu? Mbona sijaelewa kinachoendelea?
Wewe usilazimisha nikupige. Usilazimisha nikupige mke wangu. Haya, ondoka. Ondoka.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Takuvunja. Huko.
Sikuelewi unajua.
Huko. Hebu nakwambia ondoka, alafu bado umesimama hapa. Haya, ondoka.
Mume wangu sasa niende wapi?
Toka. Nitakuletea kesi na uzee wangu mimi. Nije na wewe marudisha kwa zako hapa. Nitakupasua. Shenzi kabisa. Wewe.
Ndoto mume wangu. Nimeota watu wananikimbiza.
Imekuwaje?
Yaani watu wananikimbiza na mapanga, sio ndoto ya kawaida hiyo.
Unajua nini mke wangu? Nimekuambia hivi, wataalamu wanasema wakati wa usiku unatakiwa ulalie ubavu mama mjamzito. Wewe unalalia mgongo, unategemea utaota ndoto za hela? Lazima watu unafukuzwa. Kwa hizi ni ndoto ya kawaida kabisa. Alafu nakwambia hayo mambo unakaa kila siku unakemea, unafanya nini, hayo yanakuletea usiku.
Hapana mume wangu, sio kawaida hapa. Takiwa tumuombe Mungu. Kwa nini wote watu wananikimbiza na mapanga? Hapana. Amka tuombe mume wangu.
Hamna, haya ni mambo ya kawaida tu.
Hapana, amka tuombe.
Nikwambie kitu? Hii sidhani kama ni kuna haja. Nikwambie hivi, punguza hayo mawazo.
Mungu wangu, mlinde mtoto wangu, mlinde mume wangu. Mungu, nini hichi? Oh. Mungu nisaidie. Oh, nakataa. Oh, nakataa, nakemea, navunja, naharibu kwa jina la Yesu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Ondoka, ondoka
Watu tumelala, unapiga makelele ya nini? Omba kwa sauti ya taratibu bwana. Tunasumbuana hapa.
kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho, ondoka, ondoka, ondoka. Una mamlaka.
Mke wangu, kwani ni kiburi au?
Mume wangu, una shida gani lakini?
Sio na shida gani? Nimekwambia acha, punguza sauti. Mungu hayuko mbali, Mungu yuko moyoni mwako. Acha ujinga.
Mume wangu,
Nitakubadilikia sasa hivi. Acha ujinga. Acha ujinga. Omba taratibu.
mume wangu, mheshimu Mungu.
Nakwambia hivi, omba taratibu, acha ujinga.
Kama uniheshimu mimi, mheshimu Mungu.
Eh bwana, hivi unajua tumelala hapa unataka kuniletea shida eh? Punguza sauti. Mbona kila saa tunaongea? Acha ujinga bwana. Stupid.
Habari yako za siku nyingi.
Salama kabisa. Salama.
Mimi naitwa Redidi.
Naitwa Jasiri.
Ah, nimekuona siku nyingi.
Sikumbuki wapi tulionana.
Nilivyokuona nilitamani tuwe wote siku nyingi.
Sijaelewa unachozungumza.
Natamani tuwe wote siku moja.
Kwa wote kivipi? Sijaelewa, maana kidogo mimi na haraka. Kidogo na haraka.
Kwani uelewi?
Sielewi.
Nilikuwa natamani tuwe wote.
Sikiliza. No, kama ni hilo swala, mimi hilo swala hapana. Maana mimi naelekea nyumbani sasa. Hiyo haitawezekana.
Kwa nini?
Mimi na mke, tena mke wangu ni mjamzito. Kwa hiyo sitaweza. Sikia Red D. Mimi sio kama hao wanaume wengine mchere mchere. Mimi ni mwanaume rijali na naelewa ninachokifanya.
Wow. Kweli wewe ni jasiri. Sasa sikiliza.
Hivi nilikuwa naongea nini? Maana si nilisahau kabisa. Tena na mtoto mzuri hapa.
Okay, unaweza ukaingia kwenye gari?
Bila shaka. Naingia kwenye gari, naingia.
Ninajua kuna mwanamke ambaye amemkamata, ila tuma moto akamwachilie sasa, Kamwachilie, ninatuma moto alipolala, basi lalike, ninatuma moto wa damu ya Yesu. Bwana onekana, Bwana onekana, ukamrejeshe sasa, mrejeshe Jehova, mrejeshe mfalme amani, mrejeshe kimbilio na msaada wangu. Ninakuhitaji wewe Bwana, ninakuhitaji wewe Bwana. Umesema tukuite nawe utaitika Bwana, nao ninakuita, itika Jehova.
Hutaniweza kwa chochote wewe, na mume wako nimemkamata, na kama unataka vita njoo, nakwambia njoo.
Ninavunja, ninakamata, ninatuma moto alipolala, basi darike, ninatuma moto wa damu ya Yesu. Bwana onekana, Bwana onekana, ukamrejeshe sasa. Naomba mrejeshe.
Lady D. Lady D. Lady D. Lady D. Lady D. Lady D, nisikilize. Yaani tuna siku hizi tatu. Yaani leo unanilaza chini ya gari. Utaratibu gani? Angalia mpaka nimechafuka. I say, mimi naondoka bwana. Mimi naondoka. Ah, wow baby. Sikia basi. Unajua wewe nzuri eh? Nzuri sana. Kwa kweli nikikuona nafurahi sana. Lakini niambie vipi kuhusu ule mpango wetu niliyokuambia?
Mpango upi baby?
Si nilikwambia?
Oh, baby.
Kwa nahitaji yani.
Okay.
Ah, aisee, nimefikaje hapa? Aisee, mbona kama mwanamke mchawi sana aisee, mpaka barabarani. Aisee, bora nirudi kwa mke wangu. Aisee, lazima nirudi kwa mke wangu.
Habari za saizi, poleni na safari ndugu zangu. Kwa majina naitwa Anthony Amfuris. Mimi natokea kwenye kampuni ya Twende wote mjini ambayo inapatikana huko Arusha mjini. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Ndugu zangu, siku ya leo nimewaletea bidhaa mbalimbali kutoka katika kampuni yetu. Nimeleta vifaa vingi sana ambavyo ukitumia kiukweli vinaweza kukusaidia kwenye kila jambo lako lolote kwenye maisha yako. Kwa mfano hii hapa ni perfume nzuri sana. Kama umeachika na mume wako, mume amekufukuza nyumbani kwa makosa ambayo juu yaeleweki, hii hapa inasafisha ndoa yako, unarudi kwa mume wako. Hii hapa ndugu zangu, mama, hii hapa, hii ni dawa moja nzuri sana.
Kijana, achana na mimi. Nimekuambia niache.
Ina mambo ya baraka. Hii hapa inasaidia.
Haujui tu mzigo nilionao.
Inasaidia mamangu.
Niache.
Inatoka katika milima ya Udzungwa.
Nimesema sitaki.
Hii hapa ni nzuri dadangu, ukiitumia. Hii hapa inasaidia. Hii inasaidia. Hii sasa hii hapa, hii ukiwa umeachika, mume amekuacha.
Kijana ni wa wapi?
Ikiwa mamangu sawa, utaweza kuniona kama dadangu.
Nimesema niache.
Hii hapa unakuwa mrembo zaidi ya hapo ulipo. Hii hapa ni perfume moja nzuri sana. Ukipulizia tu kwanza inabadilisha ngozi. Hii hapa ni perfume moja ambayo inaitwa Mkanye Mwanao. Kama unadaiwa hii, mdeni ukimpulizia tu pa, deni lako limeisha. Hii hapa nzuri sana. Hii hapa hata ufanyeje, uende kwa mtu gani akuuzie hii, uipate ni kwangu tu. Hii hapa imetoka mbali sana. Kuna hii hapa. Haya ni maji. Usione ni machache hivi, tumeyapata mbali sana huko India. Haya hapa tumechanganya na maji ya Udzungwa. Haya ni maji ambayo ukiogea siku moja mdeni anasahau kama kodi inaisha. Haya hapa.
Unauza shilingi ngapi ndugu yangu?
Haya hapa ndugu yangu, tutaongea kisirisiri. Hizi ni dawa ambazo ukiongea mbele za watu huwa tunabadilisha bei.
Wewe kijana, ni vitu gani unavyoviuza hivi?
Action. Ndio. Ndio.
Nisikilize.
Ndio ndugu yangu.
Unafanya biashara gani?
Hii inafanya biashara ya perfume mbalimbali ambazo zimetoka huko mbali. Tunawaletea ndugu zangu kutoka kampuni yetu ya Mfulis.
Sikiliza, ngoja kwa sababu nakuwa kama sikuelewi. Unajua hivi vitu ndivyo ambavyo vimesambaa siku za leo. Watu wanauza sijui mafuta ya sijui ya upako, sijui maji ya upako, sijui umepata wapi?
Hapana ndugu.
Kwa sababu nyewe ndio mnadanganya watu. Sikiliza nikwambie kijana, sawa? Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kuanzia 15 kwamba jamaa, jihadharini na manabii wa uongo. Wanakuja wamevaa nguo za kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Nataka niwaambie ndugu zangu ambao mko kwenye hili gari ambao tutasafiri pamoja, ni hivi, siku za leo kumekuwa na manabii wa uongo, wanatoa mafuta na maji na nini, na huenda huyu kijana amechukua huko ili kwa ajili ya kuja kuweza kuviuza.
Hapana. Hapana ndugu yangu.
Nataka niwaambie ndugu zangu, sisi tunahubiri kwa mimi ni mtumishi wa Mungu, tunahubiri kwa habari ya jina la Yesu kwamba linaweza. Sio swala la kufanya kutumia viambatanisho, sijui maji ya upako, sijui mafuta ya upako, sijui perfume za upako. Sasa wewe hebu jiulize katika akili ya kawaida, hivi mtu anaweza akajipulizia perfume alafu mtu akasahau kweli deni lake kweli? Hamuoni kwamba hichi kitu kinatokana na nguvu za giza kweli?
Mbona kama kweli?
Kijana, sikiliza nikwambie, unakuwa unatumika vibaya. Inawezekana kwamba una nguvu ambayo sio nguvu nzuri. Ni vizuri kwa tuweza kukuombea kwenye gari hapa.
Shika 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 baba, mimi sichukui tena, shika.
Bwana Yesu apewe sifa jamani. Amen. Tunamwamini Bwana Yesu.
Haribu biashara.
Unajua hatuwezi kuruhusu mtu aharibu watu, awape vitu vya kiganga, wakati kwamba sisi watumishi wa Mungu tunamwamini Yesu kwamba ndiye anayeokoa na jina lake linatosha.
Naamua haribu biashara. Sema mchungaji.
Hatuhitaji viambatanisho vya namna yoyote. Kwa sababu nataka niwaambie siku za leo manabii wengi wamelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kumbe ni kweli, kumbe ni kweli.
Yule mama pale akasema ana mzigo mzito sana aliyoubeba kuliko moyoni kuliko ule aliyokuwa ameweka kichwani. Leo wanasema wanataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Nimekiri kabisa.
Basi nikualikeni kwa maneno haya.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli baba.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Baba. Eh, Bwana Yesu. Ninakuja kwako baba. Mimi mwenye dhambi. Nisamehe. Futa jina langu baba. Kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu baba. Kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa nimeokoka katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nimeokoka. Katika jina la Yesu.
Basi nataka nikuombee baraka za Bwana na neema za Amina.
Asante baba, asante. Ndio baba, tumekubali.
Basi baada ya maombi hayo, nataka nisisitize kitu kidogo, alafu niwaombee wote kwa pamoja.
Amina.
Jamani, sikilizeni. Hii basi tuliyolipanda inaitwa Ndoa Luxury Bus.
Ndio.
Tunakwenda katika mji wa ndoa ambayo ni luxury.
Sasa natamani niweze kuzungumza na watu ambao wanapita kwenye mambo magumu. Inawezekana wewe unapita una changamoto katika ndoa yako. Natamani tufanye maombi kwa ajili ya kila mtu. Wewe mwenye mzigo wa namna yoyote, baada ya maombi haya nakwenda kuachilia maombi ya uponyaji ili Bwana aponye ndoa yako, Mungu akuponye katika madeni, mambo ya kodi za nyumba. Yeye Yesu anaweza. Hahitaji kiambatanisho cha maji wala mafuta. Hebu basi fumba macho yako nipate kukuachilia neno la Bwana na maombi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, na wakabidhi watumishi wako Bwana, hawa wanapita katika mapito magumu. Wako watu wana shida katika ndoa zao, wako watu Bwana Jehova katika familia Bwana wana changamoto za kulipa kodi. Mungu wape neema na ufahamu, wafanye kazi kwa bidii na sio kusikiliza maneno. Jina la Yesu linaweza. Bwana akutokee, Bwana akutendee muujiza, Mungu akufanikishe, Mungu akuponye katika jina la Yesu. Seme amen.
Jamani abiria, gari imezima tena jamani. Jamani naomba
Msigombane, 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 msigombane jamani, mwacheni kona jamani. Tumebarikiwa, tumefanya maombi, shida ni nini tena?